Kualika kamanda wa vita usiyeshinda, Mungu wa maishara, Mungu wa maajabu na miujiza, Mungu weza yote, tunaomba silaha toka kwako.
Tunateketeza makusudi yote ya mwovu shetani, kila pepo zote ambazo zingeliinuka katikati yetu jioni ya leo tunaziangalia Baba.
Silaha yetu ni wewe Bwana, silaha yetu ni wewe tegemeo.
Mipango yote shetani angepanga juu ya mkutano wa leo, pepo zote za udhaifu, pepo za uregevu, pepo za mawazo ya nje tunaziteketeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunakualika uendelee kusimama kwa kushindana kila nguvu za giza, pepo za kuinuka kwa ajili ya ibada ya leo, kila udhaifu, makusudi ya giza, nguvu za mwovu shetani tunazikemea katika jina la Yesu Kristo.
Tunafukuza kila nguvu zibaya katikati yetu, tunakemea kila makusudi machafu katikati yetu, tunafunga kila uwezo wa mwovu ibilisi jioni ya leo.
Tunalaani kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno lako linasema mahali pale wana Mungu walikusanyika, na shetani alijiingiza kwa siri, na kwa muda huu tumegundua njia zake na njama zake, tuende kuziharibisha, tuende kuziteketeza, tuende kuziangusha katika jina la Yesu Kristo.
Tunakutangazia shetani kushindwa kabisa. Ondoka na mambo yako yote katikati yetu jioni ya leo.
Makusudi ya shetani hiyo ya kuzimu tunaiangusha katika jina la Yesu Kristo.
Koma kabisa shetani, wewe hauna nguvu, hauna uwezo, hauna mamlaka yoyote Ibilisi.
Tunachoma, tunateketeza, tunabomoa yote kuinuka kwa ajili ya ibada ya leo ipate kuondoka.
Koma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kila udhaifu, kila kujiinua tunaikemea katika jina la Yesu Kristo.
Ushindwe kabisa shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kuleta kelele ndani ya watoto naizimisha, naikemea katika jina la Yesu Kristo.
Shindwa Ibilisi, koma katika jina la Yesu Kristo, koma katika jina la Yesu.
Kila madistraction naikemea, nateketeza katika jina la Yesu Kristo.
Hewa zote za mwovu ibilisi, pepo zote za kichawi, pepo zote za huku na kule, hewa zote za distraction, nguvu zote za kigeni, pepo zote za michanganyiko, kila uwezo wote wa mwovu ibilisi katikati yetu, shindwe kabisa katika jina la Yesu.
Yote kuinuka juu ya ndugu zetu ambao wangali majiani, tunakemea maaksida, tunakemea vikwazo vyote, tunaviangusha katika jina la Yesu Kristo, tunaviteketeza katika jina la Yesu Kristo, vipate kuharibika, vipate kukoma, vipate kuteketea katika uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Koma ibilisi, toka kabisa, ondoka shetani, kila yote ambayo ungelikusudia mahali hapa yakose nafasi kabisa.
Acha uwezo wako Mungu uendelee kuwa juu yetu tena, acha uwezo wako Mungu uendelee kuwa pamoja nasi Baba, usitupungukie, usituachilie, uendelee kusimama, ujitukuze, jionekanishe katika yote.
Asante Baba kutushindania, asante kwa kuonekana, asante kwa moto wako, asante kwa uwepo wako, asante kutuzunguka, asante Baba yetu, maana uko Baba, ninajua utafanya kazi jioni ya leo.
Tunakualika Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, uendelee kushuka na moto kuteketeze makusudi ya giza, uchome nguvu za kimashetani, uteketeze makusudi ya giza, vipate kuharibika katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Yesu, onekana Baba, onekana, onekana Papa, onekana mfalme wa wafalme, onekana tena.
Acha uwezo Mungu upate kutawalika. Baba, usitupunguze, tuachilie kamwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo tunasema asante Yesu Kristo. Amen. Tutaenda kuombea tena kazi ya Mungu. Ombe kazi ya Mungu, ache ombe Roho Bwana endelee kuongoza kazi hii. Alete watu mbali na karibu, aongoze tena kanisa hii zaidi na zaidi, alete ongezeko na kanisa, aendelee kufanya tena kazi yake ndani ya huduma zote. Ombea waimbaji, wapiga vyombo, wazee wa kanisa, watumishi wa ubiri, wote mikono ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, tunaendelea kuja mbele machoni pako, tunaenda kuacha tena kanisa lako mikononi mwako. Baba, wewe ndiye kichwa cha kanisa, wewe ndiye uliye juu ya yote na wewe ndiye msingi wetu Yesu Kristo. Tunaenda kuacha kazi yako mikononi mwako. Tunaomba kwa niaba ya makanisa yote duniani, bila kusahau kanisa la Horebu. Yesu, usimame, ujitukuze, ujidhihirishe, ujionekanishe Bwana wetu, uendelee kuleta ongezeko ndani ya kanisa. Leta watu mbali na karibu, leta manabii, leta evangeliste, leta wapiga vyombo, leta Yesu Kristo wasaidizi wa kazi yako, waimbaji, leta watu wako Baba, watakuja kufanya kazi yako kwa roho ya haki na kweli. Uendelee tena kutumikisha wateule wako, uendelee kufanya kazi, uongeze uga wako ndani ya Wakristo, ongeza kiu yako ndani ya Wakristo, ongeza njaa yako ndani ya Wakristo. Baba, uendelee kuwasaidia waifanye kazi yako katika roho ya haki na kweli. Baba, usitupungukie, usituachililie, uendelee kusimama na wateule wako wote kazini yako Baba, uendelee kujitukuza, uendelee kujionekanisha. Yesu, naomba Roho Mtakatifu wako aendelee kuongoza kazi hii, aongoze wafanyakazi wako wote katika huduma mbalimbali wote, aendelee kuwatawala, aendelee kuwatia nguvu, awapatie upako, aongeze kiu na njaa, wapate kufanya kazi yako kwa kupitia woga wako, wafanye kazi yako kupitia kiu yako. Baba, uendelee kusimama na kujitukuza. Kila mtu anapokuja mbele ya presence yako, au anajua ni wapi anapokuja, anapokuja mbele zako Baba, akuje na moyo wa kufunguka, akuje na moyo wa kupokea. Baba, usipunguke hata mmoja. Baba, tunasema asante kwa wewe ni Mungu tunakusikia. Tunabariki jina lako, tunalisifu na kulinua, tunasema asante kwa yote. Ni katika jina takatifu tunashukuru, tunasema asante Kristo. Amen. Tuende ujiombee hitaji yako, uitie kwa mikono ya Mungu. Mungu anaweza yote. Unaweza kuwa unahitaji, umeona kama mlima mkubwa mbele yako, lakini neno langu linasema kama atupatia uwezo milima, tunaweza kuiambia milima ianguke, kama tuna imani yetu tu na itaanguka. Uambie Mungu ana uwezo.
Kwa ajili ya hitaji yako na uombee walio wagonjwa, uwatie mikono ya Mungu. Tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, neno lako liko wazi na linasema kuwa tunakuwa kabla tujaomba umeshajua mahitaji yetu, nini ambayo tunahitaji Baba. Kila mmoja aliye hapo anajua hitaji lake. Baba, naomba endelee kusimama na kuinuka kwa ajili ya mahitaji ya wateule wako. Nyosha mkono, jibu wana wako. Kuna wale wameomba kwa siku nyingi, wamekata tamaa, wamejiuliza mengi ndani ya roho zao, wanasema je, Mungu yupo? Baba, waonyeshe kwa wewe ni Mungu ambaye unaijibu, ambaye unaitenda. Uwanyoshe mkono, uendelee kuwajibu, uendelee kuonekania, uendelee kuwasaidia, uendelee kuwapitia mbele, uwanyoshe mkono wako, watende miujiza Baba, usiwapungukie kamwe, usiwaachililie. Wenye mahitaji ya makazi wapatie, wa mahitaji ya masomo uwafanyikishe masomo zao, wote wapate kufanyikiwa, uwapatie hekima na akili ya kusoma kwa maana salama. Wana mahitaji ya kimaisha uwafanyikishe Baba, mahitaji ya kupata kupata mahitaji mbalimbali uwafanyikishe. Wakimbizi Baba, wakumbuke na mahitaji yao na makare fize, uendelee kuwatetea, uendelee kuwapigania, uendelee kuwashindania, uendelee kuwa pamoja nao, usiwapungukie, wafungulie masafari katika jina lako Yesu Kristo. Wale wagonjwa uendelee kuwaponya, walio kwenye hospitali uwaponyeshe Baba, uwanyoshe mkono wako, usiwapungukie, uwatende na mafuu ya magonjwa Baba, uwapatie uponyaji kamilifu katika jina la Yesu Kristo. Wamekosa pesa ya kulipa hospitali Baba, wafungulie milango, wapatie pesa ya kulipa hospitali katika jina la Yesu Kristo. Majina mayatima, jibu mahitaji yao Yesu, endelee kuyaona na kwenda kuwatetea na kuwalisha na kuwanywesha. Naomba kwa ajili ya mahitaji waliofungwa Baba, wakiroho na kimwili, uwafungue Yesu Kristo, uendelee kuwafanyikisha. Familia ambazo zimekosa amani, leta amani ya mafamilia. Ndoa zimekosa amani, leta ndani ya amani Yesu Kristo. Mkono wako endelee kunyoka juu ya wateule wako wote katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tunasema asante kwa kuomba ni kwetu na kufanya kazi ni kwako. Tunaomba, tunaamini kwa umesikia na utatenda, ni katika jina lako takatifu Bwana Mwokozi tunasema asante Yesu Kristo. Asante. Amena. Amene. Haleluya. Mungu awabariki sana. Basi twende tusalimiane, tupate muda kusalimiana.
Kwa watu kuishi kwa umoja ni kama mafuta kichwani yashukayo ndevuni mwa Haruni, ni kama mlima Hermoni baraka, mlima Hermoni baraka.
Tazama ushirika wa mitume walikuwa kati pendo la umoja, kila mtu alihesabu mwenziwe kuwa bora kuliko mwenyewe, ni kama siku ya Pentekoste, baraka, siku ya Pentekoste.
Tazama ushirika wa mitume walikuwa kati pendo la umoja, kila mtu alihesabu mwenziwe kuwa bora kuliko mwenyewe, ni kama siku ya Pentekoste baraka, siku ya Pentekoste baraka.
Ushirika wa mitume walikuwa kati pendo la umoja, kila mtu alihesabu mwenziwe kuwa bora kuliko mwenyewe, ni kama siku ya Pentekoste, baraka, siku ya Pentekoste.
Tazama ushirika wa mitume walikuwa kati pendo la umoja, kila mtu alihesabu mwenziwe kuwa bora kuliko mwenyewe, ni kama siku ya Pentekoste baraka, siku ya Pentekoste baraka, mulima Hermoni baraka, mulima Hermoni baraka.
Haleluya. Piga Yesu makofi tena vigelegele kwa ajili ya waimbaji wetu. Amen, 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 amen. Bwana wabariki sana waimbaji. Kabisa ni kazi nzuri mnafanya na mnanikumbusha mengi sana. Hizi nyimbo nilizisikia ningali kijana zamani. Amena. Ya kamili ya kwanza na mimi niliimba na mimi wakubwa zetu wakubwa wetu ndio kwa ile nyimbo ya pili nao. Na tunatubarikia hapa tunazisikia tu. Zinatugusa tu, lakini basi Mungu ashukuriwe kwa yote. Mungu ni mwema na Mungu awabariki tena sana waimbaji wetu. Yeah, so God bless our singers, our choir. God bless you. Yeah, you've done a good job. I know one day God gonna help you, are gonna pay you, give you your reward. Yeah, malipo yenu pale mbele. Amena. Msivunjike moyo tu. Amena. Basi naona kwaya ya pili haiko. Wataimba leo. Our second choir is a little bit off because of one person is not there. Amena. Mmoja haiko waimbaji. Kila siku mkazi ya Mungu, mkikusana mtu mmoja mkazi ya Mungu, kama mnafanyia pamoja, lazima kutakuwa kuna ni kama vile meno pamoja, neno mali imetoka. Eh? Yeah, that's how I was telling my brother there. I say, in ministry, every time when one person, if it's not around, it's like a big gap between them. So Letia anafanya kazi kubwa sana hapa na Bwana mbariki kwenye iko. Najua Nesa akupenda ni yako mkazi leo.
Mungu anamkumbuka na mjua kwa yote. Amena.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kuonekana mbele yake siku ya leo. Tunamrudishia Mungu asante kwa yale ambayo ametenda, matendo makubwa, kutulinda, kutuwezesha kuonekana siku ya leo tena mbele yake. Maana kuna wengi wametaka waione siku ya leo lakini hawakuiona. Wewe na mimi hatukumupa Mungu kitu ili tuone siku ya leo. Siku njema, siku ya amani, siku ya furaha kwa maisha yako wewe ambao umeiona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wameamka kama wewe, lakini wako ndani ya matatizo na wamekosa nani awatatulie matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wametafuta kwa wazazi wameshindwa, wametafuta kwa leta imeshindikana, mpaka saa hii wanakosa nani anaweza tatua yale matatizo yao. Wewe kama uko pale bila matatizo, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ni yeye anaendelea kukuchunga na kukulinda na kukupatia yale ambayo inaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda tuangalie kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko sura yake ya 2 na mstari wake wa 6. Nani ko tayari tusome pale tusikie hizi habari? 2 na mstari wake wa 6.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Marko 2:6. God bless you guys. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Marko 2:6 nasema, lakini waandishi fulani walioketi kule wakabishana katika mioyo yao wakasema, mtu huyu anasema maneno gani?
Amen.
Anatukana Mungu. Nani anayeweza kusamehe dhambi ila mmoja tu ndiye Mungu. Mara moja Yesu alifahamu kwa roho yake ya kuwa wanafikiri hivi, akawaambia, kwa sababu gani munabishana vile katika mioyo yenu?
Ni nini? Ni nini?
Nini inapata nyepesi?
Nini napita?
Nini inapita nyepesi au kusema kwa mtu mwenye kupooza zambi zako zimesamehewa, au kusema simama ukamate kitanda chako utembee. Basi ili mufahamu mwana wa watu ana amri kusamehe zambi katika dunia. Pale alimwambia mtu mwenye kupooza, ninakuambia simama ukamate kitanda chako uende.
Kwa nyumba yako. Alisimama mara moja akakamata kitanda chake akatoka mbele yao wote. Hata wote wakashangaa wakasifu Mungu wakisema, hatujaona bado namna hii. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Hizi ni wakati Yesu alikuwa yuko anafanya kazi hapa duniani. Mimi naona muda nakimbia sana, na alipokwenda Kapernaum, aseme watu wakajua kama ameingia ndani ya mji na iko ndani ya nyumba. Watu wakakusanyika kwa ile nyumba, wakaingia ndani ya ile nyumba, wakakuwa wengi, hata mulango ya nyumba ikafungwa na umate wa watu, kwa sababu nyumba ilikuwa kama vile kidogo, watu wakakuwa mingi. Na wakati alianza kufundisha, ase wakaleta watu wengine walikuwa na mgonjwa wao, bakakuwa na ule mgonjwa mwenye kupooza, banamubeba kukipoi, bakakuya naye pale, bakamufikisha kumulango, wakaangalia hakuna kwenye batapita kwa sababu mlango umefungwa, batu ni wengi. Kama unasoma kusura 2 ndio inaanza vile. Alafu baka wakati waliona watu ni bengi, bakapanda yule ya nyumba, bakatosha manjanja, sijue ni matebura kama ni majanja, bakashukisha mtu yao mbele ya Yesu. Biblia inasema Yesu akaona imani ya wale watu, akamwambia huyu mwenye kupooza, dhambi zako zimesamehewa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aseme waandishi fulani walikuwa ndani ya mkutano. Amen.
Amen.
Hawa waandishi wakaanza kunungunika lile neno ambalo Yesu amesema dhambi zimesamehewa. Bakaanza kubishana bo peke kwa peke, mtu huyu ni mtu wa namna gani? Hakuna mtu anaweza kusamehe dhambi ila Mungu peke yake. Huyu anatukana Mungu.
Your sin have been forgiven.
Amen.
Amen.
Yesu akajua habari ziko ndani ya mioyo ya wale watu, akawaambia, kwa nini mnabishana? Kwa sababu ya kusema tu neno dhambi zako zimesamehewa. Kwa sababu alimwambia huyu mtu, akamwambia, mwana, dhambi zako zimesamehewa. Hawa hawakupenda kusikia ile habari, bakasema ametukana Mungu. Sasa mwenye iko na uwezo ya kusamehe dhambi ni Mungu peke yake, yeye hana ile uwezo. Wakati alijua yuko moyo wao, akamwambia, nini, kwa nini mnabishana ndani ya mioyo yenu? Nini ambayo iko mzito ama nguvu kusema dhambi za mtu zinasamehewa, au kuambia mwenye kupooza asimame akamate kitanda chake aende?
We stand up and take
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mara moja Yesu akamwambia sasa neno la pili, wewe mwenye kuwapooza, ninakuamuru kamate kitanda chako usimame feni uende kwako.
take your might and go.
Pale pale akasimama, akakamata kitanda chake akatoka. Na waza kila mtu alimfungulia njia, hata kama milango ilikuwa inafungwa na watu, bali mfungulia njia apite.
Kabisa. Kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
All the people who was close to them.
Nilitaka kuzungumza kidogo kwa hili neno, ama tulichangie sie bote kuangalia watu wanakatala adui.
Amen.
Amen.
Watu wanakatala adui na hakuna mwanapendaka adui. Kila mtu anapenda pigane na adui, si vile?
Mm.
Lakini kama adui haiko, hakuna kiongozi afanya na wewe.
Ndiyo.
Kama adui iko, atakusukuma wewe kufunga mlango, kwa sababu unajua adui akaniingilia, kutana mlango wangu wazi, ataniingilia.
Ile ni kweli.
Because
Mm.
Kama adui iko, atakusukuma kupiga magoti kuomba, anakusogeza mbele.
Amen. Ile ni kweli.
Kama adui iko, atatuma Mungu anafanya nini? Anakukumbuka mbio, kwa sababu huyo adui iko anakusukuma umzogelee Mungu. Huyu mwenye kupooza balimshusha pale, bakamwambia dhambi zimesamehewa. Na wakati dhambi zimesamehewa, hawa watu wenye bawa waandishi wale hawangelinu kuanza kusema sema maneno ya kukufuru na kutukana Yesu. Huyu mwenye kupooza angelipata bahati.
Mm.
Amen.
Amen.
Saa zingine Yesu angelimalizia tu pale, dhambi zako zimesamehewa na ikisha ukufe uende mbinguni, kwa sababu acha kusamehe, si vile? Lakini sasa kwa sababu ya hawa watu ikamsukuma sasa Yesu kufanya ingine kazi.
Ndiyo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu ya adui yako itamsukuma Mungu kufanya ingine kazi kwa maisha yako, lakini wewe msamehe. Amen.
Amen.
Alafu ikamsukuma Yesu kuambia sasa, nini nyepesi nyiwe wenye mko mnanungunika kubitu ya kidogo sawa hivi, kusema tu dhambi zimesamehewa, hamjue kama biko namna gani. Sasa niwaoneshe wenye vinaona kwa macho,
Mm.
wenye biko kumatendo sasa wanavionyesha wazi, kwa sababu ya manunguniko na waza ya hawa watu, Mungu peke yake tu ndio anaweza. Yesu alikuwa na maadui mingi.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Hawakusema vile kwa kumfurahia Yesu, hapana. Bali sema vile kwa kumchukia Yesu, na wanataka wachukize hata mkutano mzima imugeukie, kwa sababu anafanya nini? Amesema dhambi zimesamehewa. Ile tu. Kama mtu anasema dhambi zako zimesamehewa, amekukosea au amekosea yule mtu nini? Hakuna. Lakini kama mtu anachukia mtu, pale pale anavalishaka hata kabaya kazuri kenye kangelitokea, anakavalisha mwili ya vibaya ili kwamba watu wakuchukie.
Mm. Mm.
Na wewe sasa unasikia vile unawaka, na wakati unawaka unakataza Mungu kufanya kazi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama ungelisikia useme Mungu amsamehe, unaacha Yesu afanye kazi.
Amen.
Alafu wakati wanakufuru iko wanasema, anawaambia nini ya nguvu kama kuambia huyu mtu asimame na akamate kitanda yake aende. Senye alimwambia simama ukamate kitanda chako uende. Mimi anawaambia kwanza nani? Mwana wa nani? Mwana anaweza fanya hili? Mwana ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto ya watu. Amen.
Amen.
Iko na uwezo ya kusamehe. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Adui ye hangaikake na weye, aseme ulifanya vya mzuri jana na juzi.
Hapana.
Kama ni adui yako, ni adui yako tu, natabakia adui yako tu.
Lazima. Kabisa.
Kazi yako wewe ni kuangalia huyu adui nitembee naye namna gani.
Amen.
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 Na ukishajua kisi ya kutembea na adui pale, hata kushindaka hata siku moja. Lakini ukataka upigane na adui, saa zingine atakumalizia batoto, kwa sababu haukujua kisi ya kukamata silaha yako kupigana na ule adui. Kuko vitu vingine vinaweza fanyika kwa maisha ya mtu, wewe unazania vinafanyika kwa sababu uende umalizike, kumbe Mungu yeye anaviruhusu vifanyike kwa sababu vikuzogeze,
Amen.
vikutoshe mulevu ulikuwa ndani, vikubebe mulevu ingine.
Amen.
Huyu Shingilia tena Mungu alikuwa iko tena pale? Hapana. Alikuwa yeye amepata yake na mejende. Benye wanabakia biko mu mateso, mu makosa biko wapi, biko pale, na walikuwa sasa wanakia sikia maneno ya Mungu, lakini huyu wa bahati yanapona kwa sababu ya maneno ya hawa benye wanachukia huyu. Hawakuwa wanachukia mwenye kupoza, lakini walikuwa wanachukia njoo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndio mwenye walichukia na maneno yiko anasema, yeye ndio ilikuwa inawafinyanga kwa sababu
Because the word is
kila siku kweli inalumaka kwa maisha ya mtu.
killing them or if always
Kama mtu anamwambia hii ndio kweli, kukosa yenye alikuwa nayo inalumaka, lakini itabakia nini?
Yeah. Kweli.
Itabakia kweli.
Kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haitageuka kwa sababu umeumia, itabakia kweli.
Kabisa.
Kama utakuwa na heri, ukumbuke na wewe kwenye umeenda, lakini njo kweli.
but they see
Pale njo uko na heri. Na kama sasa hautabakia, hautakumbuka kwenye umeenda, hii njo kweli, utabakia mwenye kuhukumu na kutafuta uadui na ule mwenye alikwambia kweli. Njo vita ya Yesu.
and the wrong
Alikuwa anapigana na waandishi na Wafarisayo na wazee ya sheria. Alikuwa nao vita kwa sababu ya kweli ile tu.
that's the word
Wakati anatetea kweli, nao wanatetea kitabu chao cha Torati.
Pharisee and
Vita inaingia. Mungu atusaidie sana. Kunakuwa Roho Mtakatifu na kunakuwa kitabu.
against
Sasa tuamini nani? Tuamini sheria ya Torati au tuamini Roho Mtakatifu?
the
Vita pale. Ukiwa mtumishi au Mkristu mwenye umesimama mumagoti,
and you are Christian who
unaomba Mungu sana, ngoya majaribu yetakuya.
time
Usiwaze ni ya ule mwenye anaombaga 30 minutes anaenda bongo ya bongo.
see many trouble
Kwa sababu wewe mwenyewe uko naomba sana, uko navunja kazi za adui. Adui naye atakushambulia sana, na wenye biko pembeni yako saa zingine watakukataa, kwa sababu wewe unataka utembee mkweli.
Ndio. Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yesu naye ndio vita yake ile alikuwa nayo, kuambia tu huyu mgonjwa dhambi zako zimesamehewa, hawakupenda wakusamehe ndugu yangu.
surround tell the paralyzed your sin
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakabikamata namuna ingine. Angalia tu hata mkutano utana watu unasema neno wanaikamata namuna kisi haikukua, na wanenda wanaitunga mzuri mzuri, na saa zingine na kuingiza kabisa mshida, ijapokuwa haikukuwa vile mimi waliigeuza, bakageuza hii ya Yesu.
Kabisa.
Huyu anatukana Mungu. Baliona Mungu, balishaongea na Mungu, banamjua Mungu.
you know when you go in the
Mungu atusaidie sana. Lakini wanasema anatukana Mungu kusema dhambi zimesamehewa.
think bad, they will think good.
Kakitu kaburebure kadogo tu kenye hakana tamana, banakapanua.
Try to say that
Na wakati wanakapanua, kumbe ni bahati
and then
kwa ule mwenye alituma wanakapanua. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuko watu wiko wanapoteza bahati zao kwa sababu ya vitu kama na hivi.
that word.
Bahati yenye ilikuwa yako banaikutosha kwa wanaipatia hata ule mwenyewe mlikuwa mko mnaongea yako inaenda bila wewe kujua. Na unabakia soko unapiganisha. Saa zingine Mungu alikuambiaka, saa zingine ulipataka ujumbe fulani lakini habitimilikake, kumbe walishakutosha zamani, walishapelekea mtu mwingine kwa sababu uko unajifanya adui. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini mimi nakwambia adui yako kama unamjua wewe ni adui yangu, usishinde unahangaika. Omba Mungu. Shukuru Mungu kwa sababu umepata kile kitakusaidia kufikia mwili yako.
Amen.
Kama wale abangelisemaga semaga Yesu saa zingine angelimaliziaga pale, dhambi zako zimesamehewa, wewe mwenye kupoza ameshia pale, bale biko na imani, ale huyu ajikufie yake aende mbinguni. Sasa vile neno la Mungu linasema asema makahawa watatutanguliaka. Na kweli makahawa watatutanguliaka mingi sana, makahawa watatutanguliaka. Amen.
Amen.
Makahaba walitumikishwa na Mungu mwagano la kale. Ya. Wakati wapelelezi Musa anawatuma mwende mupelelezi, nani aliwapokea? Mtu mwema Kahaba kawapokea.
Kaaba.
Sasa alimaliza kuwapokea, akawaonesha, wakabakia kwake.
When
Sasa walitoka walimwachia habari gani? Vita sasa itaingia, watafanya nini? Nani mwanajua kile atafanya ule kahaba? Hakuna. Atatia kitambaa chekundu kumulango yake. Saa yenyewe huyu vita itaingia, batakuya pigana, wana wa Israeli batakuya pigana, batakapona ile kitambala banajua njo ile kahaba mwalitusaidia kauli nyumba yake hawataigusa hapo.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Wana wa Israeli mu Misri banawambia mupakale damu wapi?
Milango.
Kumilango. Senye malaika wakuu atapita, atakutana damu, anavuka ile nyumba.
Ndio.
Ule kahaba sasa naye kwenye Yeshua iko anatembea, iko anaenda muvita. Ni Musa ni Yeshua. Kumbe iko wanaenda muvita kupeleleza, bakaangalia kitambala. Bakasema ule kahaba huyu, ule sasa ametangulia. Ameponesha taifa la Mungu, kisha Mungu hatamulipa, atamulipa.
Kamili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kahaba balikuwa wanatumikia Mungu. Kama unakutana sema kahaba, kahaba tu ndio mwenye dhambi, mwenye hata ingiaka, unajidanganya kwa sababu kusekonde ya mwisho
Ndio.
anaweza kuingia mbinguni. Na wewe ulikuwa unajua kama niko natumikia Mungu kwa bidii mimi nabakia. Huyu Bwana akapata neema kwa sababu ya wivu ama chuki ya hawa watu, wakamwambia mwenye kusimama kwenda.
if the
Akasimama akakamata kitanda chake akakigunja gunja, asiye wote wakashukuru Mungu, wakaanza kutukuza Mungu. Lakini mwenye neema yake amefanya nini? Amejendea yake na neema yake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Hana tena vya kuuliza. Unaona hizi habari na hizi habari za huyu kipofu mwenye Yesu aliponeshaka macho. Asa alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Kisha wakamwambia, nani alikuponesha? Asa nilikutana na mtu mmoja ndio mwenye matope, nikaenda nikapona.
Akanitia matope.
Asa siku ya Sabato huyu mtu mwenye alifanya hii kazi siku ya Sabato, ule ni mwenye dhambi.
Ndio.
Huyu kipofu alimjibia nini?
Ase kama namwe mnataka kuwa wafasi wake, namwe mwende mkawaponye.
Bale watu bakachukia. Bakamwambia kama ni mwenye yake, Mungu akamwambia kama ni mwenye dhambi mimi, bali msababisha vya mingi mpaka akamwambia kusinagogi. Kisha akamwambia kama ni mwenye dhambi mimi sijui, kenye mimi najua ni kitu kimoya, nilikuwa kipofu, sasa niko nafanya, niko naona.
Kunaona?
Shida yangu yenye ilikuwa inanisumbua imetoka. Vile vile mtu ongea ongea vile ni vyenu, mimi siko tena kunyie. Anajendea yake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yote kwa sababu ya nini? Hawataki kufundishwa ama kusikia kweli tu. Ndio problemu ya Yesu ile yenye ilituma mpaka inafikia kwenda kumsalaba. Ndio ilikuwa inaandikwa ataendaga kule, lakini ole kwa wenye watamfikisha kule. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Chuki ya mtu, usikatale mtu kama yuko anakuchukia, kwa sababu yeye yuko anakuambia endelea mbele.
Ndio. Ndio kabisa.
Yeye yuko nyuma yako, yuko anakusukuma.
Amen.
Sasa vyako utafikia nani viko pale mbele kwenye wewe uko naenda. Alafu ukataka uikose, anza naye vita kule. Hautatembea, unabakia pale. Kwa sababu ya vita yako unabakia fasi moja. Lakini kama ungelifanya vita naye, wewe ungelikuwa uko unaendelea mbele. Uko unaendelea mbele. Uko mpaka unafika mubi yako. Mwenyewe anakusukuma ni yeye. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Iko kama sijue mchungaji na mbuzi iko anaenda na kokota mbuzi yake huku nyuma. Au sijue kama ni charrette, tuseme ni charrette.
Sasa charrette haiwezi jitosha kwenye iko ilivyokuwa ataisukuma kule nyuma. Sasa wewe ndio charrette, yeye sasa ndio iko anakusukuma utembee.
Amen.
Uko utembee. Sasa wewe usimchukie mwenye anakusukuma utembee. Sasa shida ni kwamba watu biko wanachukia wewe wakuwasukuma watembee. Ndio wanashindwa kwenda kufikia penye Mungu alivyoandalia. Kumbe Mungu alikuwa anakusukuma utembee, sio ufikie vyako.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Vyako viko hapa mbele yako, lakini unashindwa kufika kwa juu hautembee. Sasa Mungu anatuma mtu akusukume. Sasa ile kukusukuma wewe unachukia. Ijapokuwa hapana, ungisingelimchukia kwa sababu yuko anakusukuma wewe uko charrette. Wende yako pole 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 pole. Mchoko ni ya nani?
Ya
Ni ya charrette au ni ya yule mko anasukuma?
ule mko nyuma yako. Kwa ya.
Njoo mwenyewe yuko anachoka. Wewe hauchoki kwa sababu kokote kiko mbele wewe uko na kaona. Yeye yuko anakuya kama ni makucha kumajiwa na kwaruza mwiko anaendelea tu. Wewe uko naenda tu, charrette iko inaenda tu. Mpaka sasa itafika mubi yake binaishia pale, ule anachoka anaenda lala. Charrette inabakia pale. Mungu atusaidie sana. Usichukie kwa sababu uliko na kusukuma wende ufikie baraka zako, ufikie kenye Mungu alikuwa anaandaa kwa maisha yako, ukifikiamo. Kama bangelisukuma Yesu na kumukatala mpaka pale, hangelingiaga kuzimu kwenda kunyang'anya ile fungulo. Hapana. Lakini ilifo bamutafute, bamutafute, bamupangie vya wongo mpaka na Yuda muujishi mtumishi wake ambaye alimchagua katikati ya watumishi wengine, amuujishe ili kwamba afikie kumaliza mission yake. Na weye kusudi ufikie kumaliza mission yako, rafiki mwenye ulikuwa unajua ni rafiki yangu wa pete na kidole atakuujisha.
Kabisa.
Ni kwa sababu leo hawauishi tena kwa pesa, lakini wanaujisha kwa maneno.
Matendo.
Mungu atusaidie sana.
Kabisa.
Atakukatala, anakukana mpaka wewe unaweza shangala, huyu amenikana. Na japo jana ndio alikula vyangu akavimaliza. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Katikati ya wote benye nilikuwa mimi najua huyu ndio mwenye hangelinikana hata, lakini ndio anakuwa numero 1 kukukana. Unabakia unajiuliza wewe unazania vinaishia pale, kumbe hapana. Mungu yana ruhusu akukane, ili wakati atakukana ujue kama sina msaada ingine.
Ndiyo.
Msaada sasa inabakia ni moyo, unaenda fungula ile mlango ya msaada yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati ungali unajua msaada iko pembeni, ile mlango ya msaada yako hauifungulaki. Unangoyaga tu saa zingine hii itanisaidia, hii itanisaidia. Kumbe mlango iko mbele yako, ndio Mungu anakuambia sogea mbele. Sogea mbele. Sasa kusogea mbele hausogee kwa sababu uko na msaada. Sasa Mungu anakata ile msaada. Inakubidi usogee mbele. Wakati unasogea mbele unafika. Ndio naangalia, oh, ndio ilikuwa hii. Mungu atusaidie sana. Na nyuma ya kuifikia ndani, kisha ingia ndani, banye balikuwa biko entourage yako ye biko na kuchukia, njo wataanza kusifia tena. Sasa vile hapa wakaanza sifia Mungu. Kama tunaangalia mzuri hapa ilikuwa sasa vile ni uchimbi. Ase wanasifia Mungu, wanasifia Mungu namna gani? Leo alikatala dhambi zote mtu zisamehewe. Ndio nakutana tulikuwa tunakuombea. Mungu amekusaidia, lakini na sisi tulikuwa tunakuombea, sio kwa alikuombea. Balikuwa wanakusengenya, mara wakatakufa, mara hiyo kanaishia pale. Sasa wanaangalia kumbe haukukufia pale, wanaangalia umekuwa juu yao, ndio wanasema tulikuwa tunakuombea juu kule kumatunda ya kazi. Mungu atusaidie sana. Burafiki yenye haikukua inakuya, wanajiunga. Sababu Mungu naye anasema samehe tu. Banakula kweli mwenye na bahati anakula kweli matunda yako. Lakini hakukuwa na stahili. Kumbuka Yesu anaambia yule mwanamke ni chakula ya watoto usiipatie imbwa. Si vile? Me mama anakamwambia anaimbwa anaenda dokota kumeza ya patro. Aha, akakula ile makombo yenye hakukuwa anastahili ikamupata.
Na weye wakati watakuya sasa, tulikuwa tunakuombea sijui ya kule na kule, baba fulani au mama fulani, hauna haka kanatoka na mwenye anaevo namwambia hakiko, maana alikuwa omba kwa wakati yenye hakiko, na mwenye alikuwa kwa wakati kiko ule ndiko na neema. Me wote banajiunga tena marafiki yako, usiwakatale. Hao ndio walikusukuma kwenda.
Amen.
Bandugu yake na Joseph abangelimuujishaka hangelifika kule kwa Farao.
No.
Tunaona walimsukuma. Yeye alikuwa iko charrette, bakamsukuma bakamuujisha kaenda.
Ndiyo.
Kufika mnyumba ya Potifar bakasema haiko hapa, hauyafika. Bibi ya Potifar naye aanze sukuma tena ile charrette, akaisukuma.
Amen.
Sasa aliisukuma charrette kaenda ku prison. Kufika ku prison, prison ndio nasema haiko hapa. Tungali tunaenda msafari.
Amen.
Akaenda jikuta mbele ya Farao.
Kabisa.
Unaona safari alifanyaka? Bali musukuma, kumusukuma, kumusukuma. Muraha mushida. Shida ndio zinakusukumaka. Juu raha ukishaanza kula raha utajikalia yako. Na niombe tena nini? Nilishangushiba. Lakini wakati uko ndani ya tabu utakumbuka kungali Mungu, kungali msaada, na ile msaada mpaka na mimi nifikie. Wakati unaifikia unaangalia na fungu la vyako vyote. Mungu atusaidie.
Amen.
Tukumbuke ya kwamba dunia kisi tuko tunaiona haiko ndio vile iko. Furaha yako usizani na mwenzako ni furaha yake. Hapana. Tena watu ya dunia banafurahia uchungu ya wengine, lakini wanasahau kama leo uchungu kwangu, kesho kwako. Mungu atusaidie sana. Usifurahie mwenzako yuko mkipimo, kwa sababu sasa akitoka ndani itakuwa wewe. Kama mwenzako yuko ndani nani mustike muluma aligonjwa malaria zile tu za Kongo au Uganda au sijui wapi, alipanga kwa hospitali au sicheki, kwa sababu mistike haziaisha. Mistike zingali nao ziko zinakuluma. Sasa wewe ukamucheka sio ndio kale kalipanga mkitanda, jua kama yeye alipanga siku mbili, sasa wewe macheko yako itakupangisha wiki mbili. Yesu atatoka tu na wewe zako nao zinakomala, naona panga pale. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Jua kama kuko kitu kinakuwaka kwa maisha ya mtu, juu kikusukume. Na wakati kile kitu kinafika kwa maisha yako kukusukuma, hata ufanye nini, kama haujafika kwenye walikuwa wanataka uende, hautaponyoka. Kile kitu kitakuwa kiko tu kinakushindikiza. Huyu mwenye kupooza hangelifuzwa pale na hawa watu waseme, haingesukuma Yesu kumwambia asimame aende. Lakini kusekonde mwamwe baliteremusha kwa sababu ya hawa watu walisema, ikatuma sasa Yesu anawaonyesha kama mimi niko nani.
Amen.
Na ndio vile Mungu anaonyesha watu iko nani kumaisha yako na kumaisha yangu.
Amen.
Anaonyesha iko nani, ule ni nani mwenye mko mnatembea naye. Haiko gisi wewe uko unajiona ndio vile Mungu yeye anakuona. Hapana. Haiko gisi wewe unajijua ndio vile Mungu yeye anakujua. Hapana. Na haiko maadui wenye wewe uko unaona ndio venye Mungu yuko anaona. Hapana. Kuko wenye Mungu yuko anaona wenye wewe hauone. Alafu yeye anakusema sasa wewe kaza wendo, mie niko na wewe mpaka sasa atakufikisha kwenye unataka. Ndio maana shida ikakupata, usikuwe mtu wa kunungunika nungunika, kwa sababu kuko siku ile shida saa zingine iko inakusogeza. Huyu mwenye kupooza ilimulalisha mpaka kukitanda, ili kwamba waende batobole manjanja imshukie pale, apatie msaada yake pale. Zambi kwanza zikishatoka pale umepona. Mungu atusaidie sana. Kuna bakia vya mwili lakini vya roho vinaisha. Sasa Biblia inasema tafuteni kwa bidii ufalme na haki yake na vingine vitajileta. Sasa hiyo alimaliza kumwambia umesamehewa, vya mwili nao vikakuya,
Amen.
akapona. Mungu atusaidie na Mungu abariki neno hili na kwangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umetupatia tena muda mzuri na wakati huu.
Wa kuonekana mbele zako siku ya leo. Tulinde na kutuchunga, tusaidie Bwana, utuwezeshe, utupatie kibali kuwa mbele za uso wako siku zote za maisha zetu. Tujue ya kwamba wewe ni Baba ambaye uko kwa ajili yetu. Shindana na yote ambayo iko inashindana na maisha yetu na kuendelea kuwa msaada na Mungu kwa ajili yetu. Huyu mwenye kupooza hakujua ya kwamba amefika iko mgonjwa tabani ya kufariki, lakini alipofika mbele yako Bwana alitoka ni mzima, na wala hakuna mtu alijua kama angelimuona ajue kama alikuwa mgonjwa, kwa sababu wewe haukwake kuwazia, lakini ukitenda na unatenda kwa maisha ya kila mwanadamu. Ndio maana kumbuka kanisa lako, uendelee kuliongoza na kulisaidia. Kumbuka mahitaji ya kila mmoja ambaye iko ndani ya hema lako. Asante Bwana kwa sababu hautatupungukia wala hautatuachilia, lakini mkono wako utakuwa juu yetu. Jioni ya leo tunaikabidhi mikononi mwako Baba, utuongoze, utuwezeshe, utupatie kufikia mwisho mzuri kuliko mwanzo. Saidia huyu baba, saidia huyu mama, saidia huyu kaka, saidia huyu dada, saidia huyu mtoto ambaye ameonekana ndani ya hema lako. Wote ambao hawakuingia vile vile nao wakumbuke na kuwasaidia. Asante Bwana kwa sababu hautatupitia, bali uwezo wako utakuwa juu yetu. Tunapoomba tunaamini uko upande wetu, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Neema ya Mungu Baba, upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ushirika wa Roho Mtakatifu.